Uko hapo nasema alivyonifanyia huyo baba, baba gani?
You are here saying, what kind of a father he is.
Una laana, una laana, una habari, una laana wewe.
You have a curse.
Tembea na laana bila wewe kujua.
You are walking with a curse without knowing.
Wengine wanachukua upande wa mama, unakaa upande wa mama.
Others, they say on the side of their mothers.
Na wamama mlivyo wabaya, na hakikisha watoto wako upande wako, unawaonyesha baba yao alivyo mbaya, alafu watoto wote wanakaa upande wako.
And the way you mothers are bad, you make sure the children are on your side. You show them how their fathers was bad. And all your children come to your side.
Unainuka wewe na watoto wako kinyume na mume wako, unawatengenezea laana.
You raise and your children against your husband. You are making them to have a curse.
You never fight your father.
Hauwezi kupigana na baba yako.
He is right or is wrong.
Whether yuko sahihi ama hayuko sahihi.
Never fight your father.
Usipigane na baba yako.
Mama, usitengeneze makundi.
Mother, do not have groups.
Na saa zingine waambie watoto, ugomvi wangu na baba yenu hauwahusu ninyi.
Sometimes tell your children, my battle with your father does not concern you.
Heshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Respect your father and your mother, so your days can be more in the land that your father gives you.
Hekima itakuonyesha ya kwamba
Wisdom will show you that
mtoto hana shida.
a child has no problem.
Hata mume wako akizaa nje ya ndoa,
Even if your husband has another child, wisdom will show you that the child is not the plan of your husband.
hekima itakuonyesha ya kwamba mtoto sio mpango wa mume wako. Maana kuna watu wengi ambao wametafuta watoto hadi kwa kunywa madawa na hawajazaa.
Because there are a lot of people that have been searching for children and have not gotten them.
Utagundua liko kusudi la Mungu.
You understand that there is a purpose of God.
Kwa hiyo utamchukia yeye.
You will help him.
Uko hapo unatamani watoto wafe kabisa, unaandika na prayer point, nafuta hicho kizazi cha.
You wish for those children to die. I delete that generation. You write even a prayer point.
Unahitaji tohara ya moyo.
You need a circumcision of the heart.
Shule ya msamaha ni shule ya muhimu sana.
The University of Forgiveness is a very important university.
Na wewe ukienda kukosea kwa sababu unajua kuna msamaha, ni pumbavu.
If you go and do it badly, because you know there is forgiveness, you are a fool.
Nasikia niseme hivyo kwa sababu kuna watu wako hapo, wengine wanafuatilia kule nje, wengine online, mnatembea kwenye laana kwa sababu ya kutoheshimu wazazi wenu.
You are walking under curses because you do not respect your parents.
Unaangalia makosa yake.
You look at his mistakes.
Baba yangu mlevi sana.
My father is very drunkard.
Huyo huyo mlevi Mungu alimtumia.
That one drunkard, God used him.
Mama yangu mlevi sana.
My mother is very drunkard.
Huyo huyo mlevi kuna maneno anaweza kutamkia na maisha yako yakabadilika.
That drunkard woman, there are words that she will speak and your life will change.
Baba yangu ni mchawi, sawa.
My father is a witchcraft.
We simama kwenye nafasi, huyu ni baba.
You just stand on your position. He is a father.
Huo uchawi mwingine ataujua yeye na Mungu wake.
That witchcraft, he knows himself and his God.
Ndio maana nawaambia kila wakati, upendo una nguvu kuliko mauti.
That's why I tell you every time, love has power than death.
Mimi nikikufanyia kitu kizuri kwa upendo, wewe ukaenda kukigeuza ili kuniharibu, hilo shimo lolichimba litakuzika we mwenyewe, kwa sababu mimi nilifanya kwa upendo.
If I do something good to you with love, you go and turn it to destroy me, that hole will bury you yourself because I did it with love.
Wewe mwangalie mtu yote ambaye umewahi kumpenda ukamsaidia, alafu akakutengenezea mabaya, muangalie mwisho wake.
Just look at his end.
Mungu si mtu.
God is not a man.
Chochote apandacho mtu hakika yake atavuna.
Anything that a man plants, he will reap.
Chochote.
Anything.
Yaani dunia, Mungu hata ngoja ufe ukavune mbinguni.
This world, God will not wait for you to die.
Utavuna hapa hapa duniani.
You will reap here on earth.
Na ndio maana usicheze na nafasi za kupendwa.
That's why you not play with the chances of being loved.
Usichezee hiyo.
Do not play that.
Mtu anakuamini, unachezea.
Somebody believes in you and you play with that.
Mtu anakupenda, unachezea.
Somebody loves you and you play with that.
Unaona kama ni kitu cha kawaida.
You see something normal.
Biblia inasema mkiwapenda hao mnawapalia makaa ya moto kichwani mwao.
The Bible says, if you love them, you plant fire on top of their head.
Muogope sana mtu mwenye upendo, my friend,
Be afraid of someone who has love.
na usicheze naye.
Do not play with them.
Maanake sio yeye atadili na wewe, mbingu itadili na wewe.
Because it's not the one that will deal with you, but the heavens will deal with you.
Kushindana na ambaye hashindani na wewe,
Fighting with someone who does not fight with you,
kupigana na ambaye hapigani na wewe, unavuta laana juu ya maisha yako.
battling with someone who does not battle with you, you attract curses over your life.
Usifanye vita
You should not battle with someone who does not do battle with you.
na mtu ambaye hajafanya vita na wewe. Usishindane na mtu ambaye hajashindana na wewe.
You should not fight with someone that is not fighting with you.
Usiwe na makasiriko na mtu ambaye hana makasiriko na wewe.
Do not be angry with someone who is not angry at you.
Unavuta kupigwa na Mungu mwenyewe.
You attract to be beaten by God himself.
Hiyo ndio inaitwa hila.
That is called deceit.
Na Mungu anashindana na wenye hila.
And God fights those we have deceit.
Anawatandika wenye hila.
He beats the one that have deceit.